Kiserian hamjambo? Kiserian Moriega. Kiserian Endasuba Bogi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wangwana wa Kiserian, kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ili tufike hapa Kiserian, na asante sana wangwana wa Kiserian kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Haya mabango ni mazuri sana, lakini tuweke chini sasa. Hii mabango tuweke chini sasa, tafadhali. Tafadhali nawaomba kwa heshima, ndio tuongee na hao wananchi kwanza. Basi wacha nirudie tena, wangwana wa Kiserian hamjambo? Kiserian hamjambo? Kiserian Moriega, Kiserian enda Subabogi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey, hey. Mi naona mumeamua hii kitu, na mi naona mko chonjo mbaya sana, wangwana wa Kiserian. Mimi kwanza, kwa heshima kubwa, mnajua nilikuja hapa na ndugu yangu rais, na mnajua tuliomba kura yenu na mulitupatia na mkatuongezea maombi. Kiserian, mimi nasema asante sana. Thank you very much. Asante sana. Na mnajua tulikubaliana ya kwamba tutawajengea hii barabara kutoka kule Ngong ikuje hapa Kiserian, iende Isinya, itoke Kajiado, iende Imaroro mpaka kule Isara. Si ni kweli? Sio barabara tumetengeneza? Tukakubaliana barabara ya kutoka Matasia kuja hapa Nkoroi kwenda Rongai iende mpaka Nazarene University. Si hata hiyo karibu inakamilika? Tukakubaliana ile barabara ya kutoka Bulbul kuja pale Gataka kuja mpaka Rongai tutaweka lami. Tumeweka hatujaweka? Si tumepanga? Tulikubaliana na nyinyi hata ile barabara ya kutoka Ngong kwenda Ewaso mpaka kule Suswa, si hiyo barabara karibu inakamilika? Ndio mimi nawauliza, tulikubaliana serikali tunatengeneza ni ya Kuga na Gweka Nema, tunaelewana? Hapa Kajiado, nyinyi watu wa Kajiado, watu walikuwa na stima hapa 2013 walikuwa watu 30,000 Kajiado mzima, lakini leo tumefikisha watu 145,000 tumewawekea stima hapa Kajiado, lakini tunajua stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi, si ndivyo? Na mimi nataka niwahakikishie kazi hiyo ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Tulisema vile vile wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya watoto kwa Kajiado. Neguo. Ndio sababu hapa Kajiado North tumejenga shule ya teknolojia Kajiado Technical Training College na imekamilika hapa Kajiado North. Kajiado West pale Kimuka tumetengeneza Technical Training College ya vijana wa Kajiado West. Kule Kajiado East tumemaliza shule ya teknolojia, kwa sababu tumesema tunataka kila kijana wa Kajiado County apate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Ndugu zangu watu wa Kiserian, tunaelewana? Tuko pamoja? Lakini mimi nauliza nyinyi, si mnajua awamu ya serikali yetu inaisha tarehe 9 mwezi wa 8?
Muko na habari tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali ingine? Muko na habari? Mlipata habari kamili ama muko na muktasari peke yake? Muko na habari? Sasa nawauliza Kiserian, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati Kiserian mnasemaje? Ati Kiserian mnasemaje? Na Kajiado mnasemaje? Hamupangwingwi? Sasa unajua kuna watu wako na kiburi na madharau, ati wamepangana kule kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga tena na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Sasa tunawapatia ilani. Serikali tunatengeneza mwaka huu ni serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, ni serikali ya mahasla, mwenye anaelewa kulala njaa ni kitu gani, mwenye anaelewa ya kwamba kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta kazi ni kufanya nini. Mnanielewa Kiserian? Mnanielewa? Na uchaguzi huu tofauti ya sisi na wale ni kama usiku na mchana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiserian, ati yule mtu ya kitendawili anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize watu wa Kiserian, mnataka tubadilishe katiba ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati na mamlaka ya rais, ati rege ianze tena? Si jameni, tungebadilisha uchumi kwanza, na tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupunguze gharama ya maisha kwanza. Mimi nauliza nyinyi Kiserian, mnataka ati tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka katiba ama uchumi? Mnataka katiba ama uchumi? Hebu wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mkono. Yaani watu wa Rongai ndio mjue ya kwamba kuna watu kweli wako na madharau Kenya hii. Ati mtu ya kitendawili ati leo amechagua running mate wake na ati kazi ya kwanza amempatia ati ni kubadilisha katiba. Hawa watu si ni wazimu? Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kiserian kwa unyenyekevu, si mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Sisi tunawaambia mahali Uhuru Kenyatta amewachia, tulikuwa tayari tumepanga mambo ya ajira, tulikuwa tumepanga mambo ya housing, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Lakini yule mzee wa kitendawili wakati alikuja akavuruga serikali yetu, akasambaratisha chama ya Jubilee, akasambaratisha mpango ya Big Four, ati akatuletea rege. Lakini si nyinyi mnajua, na alafu akatuambia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Ilisimama haikusimama? Ndio kitendawili ajue, awache kiburi. Kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Neguo ama mnasemaje? Kiserian, tumekubaliana sisi tunawaambia kama Kenya Kwanza, ajenda yetu nambari moja sio kubadilisha katiba. Ajenda yetu nambari moja, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, priority number one. Na hiyo pesa vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka kwa housing, Tunaweka kwa agro processing, tunaweka kwa manufacturing, tunaweka kwa value addition, ndio tupange ajira ya hawa vijana wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana kabisa, fio fio. Hebu nione wala anasema tunaelewana, tunaelewana, tunaelewana. Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Wewe muungwana wa hapa Kiserian, hii mwaka tunamaliza kiburi na madharau ya watu wachache. Kenya si ya watu 5, 6, 10. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni Wakenya milioni 50. Na tumesema wale wa Kenya milioni 10 ambao wanafanya biashara ya chini. Si mimi nilisimama hapa kwa soko hapa Rongai? Si ni kweli? Si watu wa soko pale waliniambia wako na shida na credit? Mimi nataka niwaambie mwaka huu, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Wewe tarumbeta ngojea. Wewe mtu ya tarumbeta. Mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tunaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area? Wewe mtu ya tarumbeta usituharakishe. Ama namna gani jameni watu wa Sasa mimi nataka niseme hivi. Wakenya wale wa biashara ya chini wanasumbuliwa na mashailok, wanasumbuliwa na Fuliza, kwa sababu ukijaribu kukopa pesa, pesa inakuwa riba ya juu, mpaka wananchi wengi wameingia ndani ya CRB. Si ni kweli? Mimi natangaza nikiwa hapa Kiserian, mwaka huu kwa nyinyi wafanyabiashara wa chini tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kupanga ajira, kupanga biashara ya hawa watu wa chini. Neguo, tunaelewana? Na hiyo bilioni 50 hautaenda Kajiado kutafuta, hautaenda kwa constituency kutafuta, tutaleta hiyo bilioni 50 mpaka kwa kila ward, ili mfanyabiashara wa hapa akutane na pesa ya biashara, kama vile tuko na pesa ya CDF ambayo inajenga shule na kuwapatia basari milioni 120 kila constituency. Tunaweka mwaka huu milioni ingine 200 kila constituency, pesa ya wafanyabiashara wa chini kama nyinyi, ndio msisumbuliwe tena na mabroka na msisumbuliwe na Fuliza. Tunaelewana? Tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema kila Mkenya kabla ya Disemba mwaka huu, tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mtu. Wale mnalipa shilingi 500 kwa sababu mko na mapato ya chini, tutaangalia wale ambao mapato yao ni chini, tutawapunguzia hiyo 500 ya kila mwezi. Na wale kama sisi tutaongeza pesa tunayolipa. Na wale ambao hawana uwezo kabisa tutawalipia kama serikali ya Kenya mambo ya NHIF. Mnanielewa? Mnanielewa? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kila Mkenya aende hospitalini aweze kutibiwa na apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu bima ya NHIF itasimamia malipo ya hospitali ya kila Mkenya. Tumeelewana Kiserian? Tumeelewana? Ndio tumekuja hapa kuwaulizeni jameni kwa unyenyekevu. Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Kiserian, mko tayari? Mnasikia wale tunashindana na wao wanajaribu kusema, oh, hiyo maneno Deputy President anasema, Kenya Kwanza wanasema ati haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi Ndio nimeshirikiana na Uhuru Kenyatta tukajenga reli kilomita 700, si imepita hapa kwenu? Si tumejenga hizi mabarabara kilomita 10,000 Kenya mzima? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Sasa mnaniambia kazi ya kupanga biashara yenu na ajira ya hawa vijana ni ngumu kuliko kujenga reli? Ah, watu wawache mchezo bwana, wawache hiyo mchezo. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari? Muko tayari? Mimi niko na maswali mawili peke yake ndio nimalize. Only two questions. Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali mawili. Nyinyi watu wa Kiserian na Kajiado, mnataka tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema ama tubadilishe uchumi vile sisi tunasema? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe uchumi? Hebu nione kwa mkono. Niko na swali ya pili. Swali ya pili. Nyinyi watu wa hapa Kajiado na watu wa Kiserian. Sawa sawa. Kwanza mimi najua hapa bado tuko na shida ya sewage na maji. Si ni kweli? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa. Tayari tumeweka sahihi kandarasi ya bilioni 1.5 ya kuleta maji na sewage hapa Kiserian, maji na sewage kule Rongai na maji na sewage ya kule Ngong, kwa sababu hapa ni kama city ya Nairobi, because this is the metropolitan city of Nairobi. Na jambo la pili, mimi ninajua vile vile Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaambia hii barabara kutoka kule Bomas kuja hapa Rongai, kuja Kiserian, kuzunguka kule Ngong mpaka ifike Karen. Hiyo barabara tutawatengeneza iwe leni 4, ndio watu wasisumbuliwe na mambo ya majamu. Tunaelewana? Hata kama Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu, mimi Hasla niko hapa kuwaambia hiyo deni yenu, mimi niko tayari, tutawalipa deni yenu, tujenge hiyo barabara iwe leni 4. Neguo, tunaelewana? Sasa mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga kutoka juu, wale wanajulikana kule juu, kampuni kubwa kule juu, ati wakishapata mapato yao iteremuke chini ifikie nyinyi huku chini. Tumengojea miaka 50 haijawafikia huku chini. Mimi nataka niwaeleze, niwaulize, mnataka tuendelee kupanga hii uchumi na juu, mngojee huku chini, hamujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe safari hii tuanze na chini? Tuanze na chini safari hii, tubadilishe, tuanze na chini, huku kwa mahasla, huku kwa kina mama mboga, hapa chini kwa mtu ya boda, ndio tupande pamoja, yani bottom, alafu tuende up, bottom, bottom, bottom. Wapi watu wa bottom hapo bwana? Sasa mimi niko na swali moja ya mwisho, only one question. Si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili, si mnamjua? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ile ya Kenya ni mingi, wacha tuseme ya Kajiado County. Mimi nikiwa naibu ya rais ya Uhuru Kenyatta, si tumewajengea hii barabara kilomita 300, si tumewaunganishia stima watu 145,000, si tumejenga college tatu mpya hapa ikiwemo ya Kajiado North na Kajiado West. Kazi ya bwana Kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Iko kazi yote amefanya? Mimi nauliza nyinyi, huyu Kitendawili tunasukumiwa saa hizi, kwani ni mgeni ametutembelea hatumjui? Kwani ni mtalii amefika hatumjui?
Kwani ni malaika ameshuka chini hatumuelewi? Si Kitendawili tunamjua? Ama watu wa Kiserian hamumjui? Si tunamjua? Si ni ule kura ikipigwa anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule jamaa hata sadaka kanisani anakataa? Si ni ule jamaa wa tibi mtialala naria? Nyinyi mkipima mtu kama huyo ndiye ataweza kupambana na hii matatizo ya Kenya kweli? Anaweza kupambana na hii shida ya Kenya? Sasa mimi nataka niwaulize. Kitendawili alikuja akatutapeli kwa Jubilee, akaharibu chama yetu na serikali yetu. Ametapeli watu wa NASA. Kina Musalia ndio wako hapa na Wetangula wako hapa. Leo mnasikia, leo tena amemtapeli Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, ile Azimio sijui nini leo imesambaratika, imepasika katikati. Hata Kalonzo naye amekataa utapeli. Mimi nauliza nyinyi, kama jamaa wa Kitendawili ametapeli Jubilee, akatapeli NASA, akatapeli CORD, ametapeli Azimio, nyinyi watu wa Kenya mtapona kweli na utapeli ya hii jamaa? Mutapona kweli? Lakini tunamwambia bwana Kitendawili, you can cheat some people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Siku ya kiyama imefika, tarehe 9 mwezi wa 8, Wakenya watapiga kura kumaliza utapeli wa kisiasa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Munataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Kiserian oye! Kiserian oye! Mnajua earthquake? Mnaijua? Weka mkono huko juu, tingiza kwa fujo, sema earthquake, earthquake, earthquake. Sasa ndugu na dada wa Kiserian, mimi nataka niwaambie earthquake imefika kwa Azimio ama haijafika? Imefika huko ama haijafika? Si mmesikia wametawanyika? Si wametawanyika? Tulisema earthquake ya Kenya Kwanza itanyorosha hawa jamaa. Na leo mimi nataka niulize watu wa Kiserian, ikiwa Weta baba wa Roma amehama, ikiwa Mudavadi amehama, ikiwa Kalonzo amehama, ikiwa Kingi amehama, sasa jiulize, huyu jamaa wa kitendawili atapata wapi kura? Ana lake kweli? Ana lake? Jambo la pili, msicheze na Rais Uhuru, msicheze na yeye. Unajua Rais Uhuru ana akili ya ajabu. Alisema yeye anataka wakati atastafu wastafu na mzee wa kitendawili. Na leo nimejionea kwamba inaonekana yale alikuwa akisema ni ukweli, kwa sababu Azimio imepasuka, Uhuru anastafu, na dalili imeonekana kwamba Raila pia atastafu. Tunaelewana kabisa? Nani atakuwa rais wa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8? Ni nani? Ni nani? Yuko wapi? Ni huyu? Haya. Haya. Sasa mimi najua watu wa Kiserian wana kazi moja ambayo hakuna mtu anawashinda. Mimi nimetembea hapa Nimeona mna kazi moja mtu hawashindi. Bwana Ruto, Hasla, mimi nakwambia ukija hapa kwa unyenyekevu, hawa jamaa wananyorosha nyama, ukishika na ugali, my friend. Eh? Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutakuja hapa tukule kanyama na watu wa Kiserian tukisema serikali ni ya Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Haya, watu wa Kiserian, si mnajua jana. Haya, si mnajua jana sisi wote jana, sisi wote kama Kenya Kwanza, akiwemo Man Madividi, akiwemo Manweta, akiwemo Aden Duale, akiwemo Hasla, tulikubaliana jana ya kwamba Deputy President wa Kenya kwa mapenzi ya Mungu ni huyu muungwana anaitwa Rigathi Gachagua.
Harambee! Andũ a Gĩtheria nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo ma nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Gĩtheria. Andũ a Gĩtheria, njamba nĩ ĩno, ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩranyarirwo, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, ĩno yagiririo gũthiĩ Ũganda, ĩno yatunyirwo thigari, nĩyo mũrenda? Nĩ mwamĩrora wega? Nĩyo? Anga tiyo? Anga tiyo? Nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Watu ya Kiserian, huyu muungwana anaitwa William Ruto, na viongozi wameniita jana, wameamua ya kwamba Rigathi Gachagua akuwe naibu wake kama naibu wa rais. Nyinyi watu wa Kiserian, huyu Rigathi ataweza hiyo kazi ama ataweza? Ataweza ama ataweza? Andũ a nyũmba itũ, njamba ĩno nĩĩrekire wega, njikarage hakuhĩ nayo kũrora maũndũ manyu, ndona kanyamũ ngoya ngamũrehera, ngaikara hau maũndũ ma nyũmba itũ matikanahĩtane, Tukabanga borithi yatua kuoyanwo rĩ, ngamũrũmĩra kĩndũ ngamũrehera, nĩguo jeshi yatua kuoyanwo rĩ, ngaroya ngamũrehera, nĩguo gavana witũ tũkamwĩra atĩrĩ, andũ aitũ matikanamomorerwo, nĩguo tũrauga atĩrĩ andũ a nyũmba itũ, nĩgetha nake mũthuri ũyũ atũhe gĩtĩo rĩ, tũmũthurĩre andũ na kĩama gĩake kĩa UDA, nĩgetha na ithuĩ tũkorwo na hinya wa kwaria nake, tondũ thirikari ĩno yake rĩ ĩkũgaywo na kura, o ũrĩa kura citũ ciĩ nyingĩ noguo agũtũgaĩra thirikari nene. Nĩ mwĩharĩirie tũmũhe kura citũ ciothe? Nĩ andũ aigana nĩ marauga nĩ makahe William Samoei Ruto? Ya mwisho, mimi nauliza huyu mzee ya kuzimia, si mmekataa yeye? Si mmekataa kitendawili? Ati amejipanga ati leo, ati vile nyinyi mmekuwa kichwa ngumu, mmesema hamuna biashara na yeye, ati kuna mama ametafuta ati kuje atoe nyinyi kwa Ruto apeleke kwake. Eh? Inawezekana? Inawezekana? Ati ampangwingwi? Na mbona kitendawili anataka kupanga nyinyi? Sasa mimi nauliza, wacha tuambiane ukweli. Hata hii mzee ya kusimia hatuna ubaya na yeye. Si yako na miaka 80? Si ni miaka 80? Baraza la mawaziri mkutano unaanza saa 2. Unaenda mpaka saa 11. Sasa kukiwa makosa ifanyike apewe urais. Aende mkutano saa 2.
Akifika saa 5 amelala ama amejalala? Eh? Amelala ama amejalala? Swali ya mwisho, niulize swali moja. Siulize swali moja. Si hii kitendawili alishindana na Moi? Si alishindana na Uhuru Kenyatta? Si alishindana na Mwai Kibaki? Wote wakamweka yeye chini. Nyinyi watu ya Kiserian mkiangalia, kama alishindwa na wale, anawezana na huyu Hasara? Anawezana na yeye? Sasa tafadhali, Rais wetu Uhuru Kenyatta mwaka wa 2017 alituambia tumsaidie kupeleka kitendawili Bondo, na tukampeleka, alafu rais akamrudisha. Tunataka wakati huu tufanye kazi ya kumaliza ambaye hatutarudia. Hii kitendawili tumfukuze once and for all, tufunge chapter yake. Wangapi wanasema tutamfukuza? Haya, sasa niulize, si tumekubaliana ni UDA? Gavana Katoo mnamjua? Wangapi watachagua Gavana Katoo? Atiriri, si mumemuona? Na rĩu nĩ twaria na Okato, twarĩkanĩra atĩrĩrĩ nake, twarĩkanĩra atĩrĩ nake, ithuĩ tũtiramũhe gavana ona ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio kĩ. Twamwĩra atĩrĩrĩ, etĩkĩre andũ a nyũmba itũ nĩ aingĩ gũkũ, gatĩ gaka ka mũnini wake rĩ, o ũrĩa Ruto aranengerire rĩ, onake anengere mũndũ wa nyũmba itũ. Nĩ wega, nĩ wega. Haya, haha twĩna constituency igĩrĩ gũkũ West rĩ, tũrũgamĩtie mwanake ũgwĩtwo Sunkuya, nĩ mũmũĩ? Ĩndĩ ti ũyũ? Niĩ rĩ, ndĩna andũ aingĩ gũkũ, ndĩna andũ aingĩ gũkũ arata akwa manjĩraga atĩ mwanake ũyũ ndarĩ areka mũndũ aingĩrĩre biacara yanyu ya nyama, ndarĩ aingĩrĩra wĩra wanyu, augaga mũndũ wothe eteithie ehang'ĩre. Na nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre mumĩre andũ a nyũmba itũ nĩgetha tũkorwo na andũ a UDA aingĩ a gũteithia William Ruto na kũndeithia, mũtũthurĩre mwanake ũyũ gwĩtwo Sunkuya. Nĩ andũ aigana marauga nĩ magathura Sunkuya? Haya, haha mwena wa North twĩna mwanake ũyũ gwĩtwo Ngogoyo. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, ithuĩ ĩno ti njamba njĩthĩ? Eh? Ithuĩ ĩno ti njamba njĩthĩ? Ithuĩ ti njamba njĩthĩ ĩna megutha? Ona ni nĩngwenda mũnjĩkĩre hinya nĩgetha ngahotaga gũcira na Ruto rĩ, mũhe njamba njĩthĩ. Tũraria ũguo ndĩraria, ngonaga andũ a kũnangĩra. Nĩ mũgũthura njamba ĩno? Asante sana. Aya, kumanagia na hau twĩna seneta witũ gwĩtwo Seki wa kĩama kĩa UDA, nake nĩngwenda kũmũria andũ a nyũmba itũ nĩgetha mbica ĩno itũ ĩrĩke, tũthure seneta wa kĩama kĩa UDA. Nĩ kamũkamũthura? Asante sana. Twĩna mũtumia wa women rep, eh? Nĩ ũcio, eh? Nĩ twaiguithania, nĩ twaiguithania, nĩ twaiguithania andũ aitũ, nĩ mũgũthura mũtumia ũyũ na kĩama kĩa UDA nĩ gĩa kũu ndikwenda thogithi. Twĩna mwanake MCA witũ wa kĩama kĩa UDA, ithe ti wacio, nĩ wacio. Maũndũ nĩ mega. Harambee, harambee! Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asante sana. Haya, twĩna MCA wa mwena ũrĩa ũngĩ, ithe mũtiamwona? Asante sana. Koguo gũkũ kuma president gũka governor, gũka senator, gũka women rep, gũka njumbe, gũka MCA, kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? UDA. Asanteni sana.
Aya, niko hapa na ndugu yetu anaitwa Moses Wetangula.
Haya, ndugu zetu wa Kiserian, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu langu ni moja au mbili peke yake. Kwanza ni kuwaomba kura ya tarehe 9 mwezi wa 8, muangushie huyu hasla wetu William Samoei awe rais wetu wa tano, aunde serikali ya awamu ya tano. Jana tumempatia msaidizi wake Rigathi Gachagua, munaunga mkono? Na niko na kijana rafiki yangu hapa anaitwa Katoo Ole Metito, mutapatia ye kura. Na nataka kuambia ndugu zangu, hiyo kura ya tarehe 9 itakuwa ni kura ya kuteremusha bei ya unga, itakuwa ni kura ya kuteremusha bei ya mafuta, bei ya gharama ya maisha itateremushwa na kura yako. Kwa hivyo mjitokeze, mupigie Kenya Kwanza kura ili tubadilishe maisha yetu. Tumeona wale matapeli wametapeli kila mtu, mpaka jana wamemtapeli rafiki yangu wa jadi Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kumsalute Kalonzo Musyoka kwa kukataa sarakasi za Raila Odinga na kwenda njia yake ambaye atakuja kutembea siku moja tukutane. Nyinyi wa Kenya hapa Kiserian, mjue ya kwamba makati ya mabadiliko ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Kwa hivyo tarehe 9 mjitokeze, tupige kura hapa Kiserian. Ni Kenya ndogo, jamii zote ziko hapa. Tunawaomba tukae kwa amani, tukipendana, tukijua chini ya serikali ya Hasla kila mtu atashughulikiwa, kila mtu atakuwa na upendo na kila mtu atapewa nafasi ya kujivunia kuwa Mkenya. Asante, Mungu awabariki.
Anaitwa Kimani Ichung'wah.
Andũ a Gĩthĩria mũrĩega, nĩ mwaigua Azimio la utapeli nĩ rĩathira, nĩ rĩathira. Mimi nataka niwaulize, sababu wale watu wa kuzimia, kila mtu amehama kwao, wamebakisha mzee wa kitendawili peke yake. Mnataka huyu jamaa anaitwa William Ruto ashike wheelbarrow, ashike mkono moja ya wheelbarrow, na Rigathi Gachagua ashike hii mkono ingine, na Omwami Musalia Mudavadi na Weta na Duale wainue mzee wa kitendawili, wamwekelee kwa wheelbarrow, tumpeleke express mpaka Bondo, aende mpaka Bondo. Nĩmũgwĩtĩkĩra na niĩ njĩkĩre kũgũrũ kwa wheelbarrow ngirithi, twĩkĩre wheelbarrow ngirithi, wheelbarrow yagĩa na ngirithi, ithuothe tũigĩrĩre kĩmũndũ wheelbarrow-inĩ, tũgĩtwara express nginya Bondo.
Haya, niko hapa na ndugu yetu anaitwa Aden Duale.
Basi watu wa Kajiado, hamjambo. Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya inshallah ni nani? Ni nani? Ni nani? Si mnajua ule mzee wakati tulimshinda 2017, si mnajua alijiapisha? Sasa leo amefanya makosa kubwa sana kikatiba. Leo ameanza kutaja baraza la mawaziri. Si muliangalia runinga? Katiba ya Kenya inasema unachagua rais, baada ya kuchagua anaapishwa yeye na makamu wake. Baada ya hiyo anachagua baraza la mawaziri, alafu wanapelekwa bunge, si ndio hivyo? Ati leo amesema Hassan Joho ni waziri wa mashamba, na ule ndio mwizi kubwa wa mashamba huko Pwani. Ati Oparanya, gavana Oparanya ni waziri wa fedha. Ati waziri Munya pia amekuwa Ni waziri wa kilimo. Mulisikia hiyo? Sasa wewe katiba unaipindua. Nyinyi watu wa Kiserian na Ngong na Kajiado, mnamwambia nini Kalonzo Musyoka? Ameteseka sana. Mnamwambia akuje Kenya Kwanza ama aende? Wangapi wanasema Kalonzo Musyoka akuje Kenya Kwanza? Wekeni mkono juu wale wanasema Kalonzo akuje hapa. Asanteni.
Basi tuko hapa na mama anaitwa Washuka. Panda hapo juu Washuka, dakika moja tukuone. Wapi makofi ya mama huyo Washuka na viongozi wengine? Watu wa Kiserian tumekubaliana? Tumekubaliana Kiserian? Tunatembea pamoja. Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mnataka nani aongee? Oh, tuko hapa na kijana anaitwa Majimbo Kalasinga, ni mbunge wa kutoka huko Bungoma. So watu wa Kiserian, nataka niseme asante sana. Mjue tunawapenda sana, mjue tunawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime, Mungu awabariki. Tunawapenda sana. Asanteni sana. Thank you very much and we love you people. Thank you very much. We love you guys. God bless you. Thank you.